Eti jamani.
Ndiyo.
Lako hilo.
Eh.
Eti jamani.
Eh. Mke wa mtu tu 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 sumu.
Sio siri, mimi nime
Sumu.
Kwenye mambo ya watu tu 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 kambali.
kaa mbali.
Eh.
Nimeipenda hiyo.
Eh.
Eh.
Kwenye mambo ya watu kaa mbali.
Kaa mbali ndio.
Eh.
Hatari sana na nimeichambua.
Eh.
Ah.
Kwenye mambo ya watu kaa mbali.
Eh. Aya,
Kwanza
Nimeichambua sana.
chambua tukusikie.
itakusaidia sana.
Kwa maisha ya sasa na ya baadaye.
Eh.
Yaani
Mimi na vizazi vyangu
Eh, for future
kabisa.
cha tatu mpaka cha nne.
use.
Yaani nakwambiaje? I say na utatoboa.
Lazima nitoboe.
Yeah.
Ukikaa mbali unatoboa.
Lazima nitoboe.
Yaani unatoboa.
Unajua Yusta na Asha, kwenye haya
Naam.
Naam.
maisha lazima uwe mtu wa kujifanyia sana tathmini.
Tathmini.
Yes.
Na fanya tathmini kwa uwazi na usijidanganye wala usijifariji.
Kabisa.
Yaani kama sehemu umebugi, sema kabisa mimi
Eh.
Hapa nimefeli.
kusema za ukweli hapa
Eh.
Nimekosea.
nimebugi.
Ndio.
Au unaona kabisa nimekosea.
Mm.
Yaani usisubiri. Na hata ikitokea hukuona kosa mtu akakwambia, hebu nenda kayatafakari yale maneno uliyoambiwa, alafu uone kwamba wewe una sehemu gani kwenye hilo ambalo limezungumzwa kukuhusu wewe mwenyewe.
Mm. Naam.
Yaani ukiona tabia hiyo, mimi nakuhakikishia ndio yule ambao unasikia da, alifeli bwana akiwa na miaka 18.
Sawa sawa. Unatoboa. Mm.
Alianguka akiwa na miaka 30.
Naam.
Alianguka akiwa na miaka 40, hakusimama.
Naam.
Lakini bwana alikuja kutusua akiwa na miaka 60. Kwani
Asante.
Umeona eh?
matajiri wangapi duniani wanafanikiwa? Unashangaa mtu anafanikiwa yuko na miaka 70.
Mm.
Ndio anakuja kuwa sasa bilionea, anavunja rekodi. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa ni wewe jifanyie tathmini, usiache kujifanyia tathmini.
Yes.
Tathmini.
Fanya as long as una uhai, usikate tamaa.
Mm.
Jali afya yako, jipende, jielewe, wekeza, na unawekeza pande zote. Wekeza kwenye elimu, wekeza kwenye kupata maarifa, wekeza kwenye kusoma vitabu, yani wekeza, pekua jamani.
Yes. Mm. Natamani hapo cha kwanza kabisa kwenye hivyo vidole wakati unahesabu wawekeze kwanza kwenye afya.
Mm.
Kwenye na kweli maana tukisema
Eh.
Eh.
uwekeze kwenye elimu, afya ikaja kuwa
Kama afya haiko
Afya yako mbovu.
mgogoro, yani ni kazi bure.
vizuri huko upa.
Yeah, utakuwa na magamba yako lakini upo hoi kitandani.
Naam. Yes. Ni
Sijui
Taabani ya
kweli.
mnatuelewa.
Eh.
Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye huu wimbo wa Sumu wa Alikiba ambao amemshirikisha Marioo,
Mm. Mario.
Mario.
ukiangalia movie ya huu wimbo kwa kweli Bwana Gabo
Ya huo wimbo.
Eh, ya yule ni bonge la actor.
tumpe maua yake.
Anazingua.
Bonge yani yule
Yaani kwa tabia yake anazingua.
afu yuko vizuri, hiyo tabia yake ameact vizuri sana.
Jamani
Yani amevaa
sana
Kazingua
uhusika vizuri.
sana.
Ajali wala nini?
Yaani na watu wa namna ile wapo tunao kwenye jamii, na
Eh?
wengi sana.
wengine kwa namna moja ama nyingine wameshatufikia na wakatutenda vile vile.
Mm. Naam.
Hujawahi kumkopesha mtu alafu saa ya kumdai mkaibuka bonge la ugomvi na
Ugomvi.
Vita.
kununiana?
Vita kali.
Mm.
Vita kali.
Haya, hili naweza
Kama ni udugu mnaweza yule unakwambia siku nikifa
usinizike.
Tusizikane, usinizike.
usije kwenye msiba wangu, kaburi langu usisogelee, ukisogelea tu nafufuka.
Ndio. Eh, yeah.
Sio nakwambia. Yaani watu mpaka walishavunja udugu.
Ndio.
Ndio,
Unanielewa? Kwa
Yeah.
yeah.
sababu tu ya kama kile ambacho alikionyesha Gabo.
Ndio.
Na mtu anapokupa, unajua shida inakuja mwingine, unajua mtu anadhani kwamba yule anayemkopesha kwamba yanazo nyingi sana au kwamba ile pesa hana shughuli nayo, lakini umeeleza shida yako na yeye hali ya ubinadamu akaona kwamba kwa nini nisimsaidie huyu mtu kama vile ambavyo amenieleza uhitaji wake.
Ndio.
Sasa wewe tena mwingine anaweza akakwambia nina shida fulani, kumbe hana ile shida, na ukamsaidia na akaenda kutumia.
Ndio.
Sasa pale ile siku alotoa hadi kwamba atairejesha, ndipo kinapoanza kizungumkuti. Ndio maana watu wakasema kwamba kulipa ni harusi,
Ehe. Kukopa.
Kukopa, kulipa ndo
kukopa ni harusi,
Kulipa sasa.
matanga sasa.
kulipa sasa ndio inakuwa matanga
Msiba mzito.
Eh.
kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kwenye mambo matatu ambayo mimi niliyastadi kwenye huu wimbo, kutokana na huyu huyu Gabo ambaye ndio amekuwa ameact kwenye video
Naam.
Video vixen.
hii. Yeye ni mkopaji maarufu lakini kulipa tabu.
Ndio.
Ehe.
Yeye ni spenda mzuri sana.
Naam.
Yeah.
Yaani ni spenda ambaye tena anaspendi na wake za watu.
Swadakta.
Umeelewa?
Mm.
Na mwisho wa siku sasa, mwisho wa siku Gabo anakuja kujutia, lakini ikiwa is too late.
Too late.
Yes.
Kiba na amemwendea kushoto, Marioo kamwendea kulia, kwa hiyo inaonekana anabaki
Mario amebaki
Upweke, yeah.
mwenyewe. Unajua, kaa mbali.
na wale wakeza watu washauri kwa wamezao.
Eh.
Umeona eh? Kaa mbali, yani duniani kaa mbali na pesa ya mtu.
Naam.
Duniani kaa mbali na mali ya mtu.
Naam.
Duniani kaa mbali na mke ama mume wa mtu.
Mume
Yani kaa naye mbali kwa sababu yatakayokuja kukukuta. Mimi kuna mtu nimesimuliwa.
Ndio.
Alitoka zake hapa akaenda Mombasa.
Mhm.
chini Kenya.
Mombasa kule bwana anajifanya superstar, akatoka na nani? Na mke wa mtu.
Ndio.
Walichomfanya Mombasa,
Kipigo au kipigo hiyo vipi?
Hiyo sitasema.
Kapigwa
Na walimwambia kwamba huku Mombasa ukiona mke wa mtu mkalie very far, yani mita sijui mia ngapi,
Eh. Mm. Mbali.
Ndio.
yale magoli ya mpira kaa nayo ongeza yawe kama 5 hivi. Mke wa mtu Mombasa haguswi.
Hachezewi, aguswi.
Sio Mombasa tu. Kuna video niliona jana, kuna mwanaume mmoja naye alikutwa na mke wa mtu kwenye gari, ilikuwa inatembea Instagram. Yule bwana, yani yule mume sasa alimkuta mkewe na huyo kijana. Alichokuwa anafanywa pale yule kaka, ukiona kwenye ile video.
Asante.
Shikamoo. Kuna ile nyingine pia ilitokea Zanzibar, ilikuwa ni mwezi wa pili, sijui kama sio mwezi Machi. Na yeye pia bwana alikutwa na mke wa mtu.
Wakamvua nguo Wakamdhalilisha hivyo.
Yes. Yani mengine hayo tumwache nayo
Acha tu.
Hatusemi, ndo tunasema
mwenyewe.
Hayasemeki, yani hayasemeki.
hivi, hatusemi, tunayaacha.
Yani kwa sababu hii sumu unajua unaweza ndio ile wana kauli zao za kishujaa wenyewe. Wanakuambia mke wa mtu sumu, mi geto na maziwa.
Na maziwa
Wana kauli zao za kishujaa. Pande zote mbili, wanawake kwa wale ambao wana tabia kutembea na waume za watu na wale wenye tabia kutembea na wake za watu.
na wanaume.
Lakini tu tukwambie bwana, hii sumu bwana haikatiki kwa maziwa.
Oh yeah.
Sio maziwa mama yako, sio maziwa ya ng'ombe, wala hata ya ngamia.
Wala ya ng'ombe, hata ya kuku pia haisaidii.
Yani ngoma yani haikatiki kabisa yani.
Ati maziwa ya kuku. Kwa hiyo unasikia msikilizaji, yani hivyo vitu vitatu duniani kaa navyo mbali. Na kama swala la pesa, jamani, yeye aliyezipata kafanyaje?
Yes.
Kapata.
Kapta kazitafuta.
Umeelewa? Sawa, tukatai, watu tunakopishana, tunakopa, lakini kuwa
Alijituma.
Unakopa unaenda kufanyia nini?
mwaminifu basi. Ehe.
Unakopa unaenda kufanyia nini? Unakopa pesa unaenda kufanya harusi.
Ehe.
Eti wewe uko sawa.
Unakopa pesa unaenda kuspend kama vile alivyokuwa anafanya Gabo. Kwa sababu pesa unayokwenda kukopa basi kama we ni mtu wa shughuli, kwa sababu Gabo alichokuwa anaonekana pale, yeye anakopa pesa lakini ile pesa haizalishi na hana shughuli za kufanya za kumuingizia ile pesa kama anayoenda kukopa.
Dana kuspend kwa raha zake.
Yaani yeye ile pesa anakopa, lakini anachokifanya ile pesa inaenda kudumbua, wenyewe wanakuambia.
Sasa anairejeshaje?
Na arejeshi. Kakopa huku anadaiwa, akitoka kwa huyu anaenda tena kukopa kwa mwingine. Ana deni kule hajaenda kulilipa, lakini anaenda tena kuongeza deni. Yale ambayo tulizungumza jana kwenye red flag.
Watu sio kuangalia, sio kukopesha, watakurudisha nyuma.
Yaani huyu anakopa kwa sababu wale mshikaji kasema atalipa, ngoja tumkopeshe. Na anaenda anakopa kibunda milioni 2, milioni 3, Anaenda kuspendi na mke wa mtu.
Imagine milioni 2. Jamani, jamani. Na ndio maana wamemwambia sisi sio milima. Sisi ni binadamu, tutakutana.
Tutakutana.
Yaani mwisho wa siku tukwambie hivi msikilizaji, litakuja kukukuta jambo.
Tutakutana. Shida haziishi.
Yaani litakuja kukukuta balaa na mbaya sana, utawaingiza kwenye matatizo hata ndugu zako wa karibu wanaokuzunguka.
Ni kweli.
Balaa umelichuma wewe, watakuja kutaabika kina nani?
Watoto wako,
Ndugu zako.
Ndugu zako huko nyuma.
vijukuu, vitukuu, hata ndugu ya.
Kwa sababu kama wataamua kutie ndani wewe ufungwe jela.
Basi tena.
Yaani wataanza safari za kuja kule gerezani, kuanza
Kila mara kuja kukuona.
Kukuona kama mambo ya dhamana sijui muda.
kupika, kuja kukuona, sijui kufanya nini. Yaani ni kupotezeana muda.
Muda.
Behave.
Utasema oh, ndugu zangu hawanipendi, oh sijui nini, sijui nini.
Changwa mtu mzima wewe.
Kwenye mambo ya watu jamani, kaa
Behave jamani.
Kaa mbali.
Kaa mbali, iwe pesa kaa nazo mbali.
mbali.
Wadada ambao mnapenda kunani kuwapanga wanaume hivi, litakukuta jambo shogangu.
Naam.
Wewe dada unayependa kula bia za watu wewe.
Za kutokea puani.
Shoga, litakukuta jambo ujute kuzaliwa.
Naam.
Utamane kufa na kufa usife.
Unakufaje? Hiyo kufa ufi, hiyo inaitwa kufa ufi.
Ukabaki hapa hapa duniani. Mimi nakwambia kabisa, cha moto utakiona.
Cha moto utakiona.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo.
Naam.
Cha mtu mavi walisema wahenga.
Kaa nacho mbali.
Ukikiona tema mate, methali hiyo.
Temea mate.
Tena kama vipi mwagia mchanga kabisa.
Ndio.
Habari ndio hiyo. Maoni yenu mnatuma kwenye 0683.
802966.
Mna la kuongeza?
Kuna jambo pia tulisahau.
Ehe.
Happy birthday Summer.
Oh, jamani.
Jamani.
Tutamsherekea leo jamani, Easter amezaliwa.
Jamani.
Ndio.
Oh.
Mwaka mpya kwangu.
Jamani, mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Unajisikiaje?
Yani kiukweli kwanza najisikia vizuri sana.
Kwa kweli.
Najisikia vizuri kwa sababu na afya njema. Niko vizuri. Mwaka huu bwana nimeupokea nikiwa mama watatu.
Amina. Amen. Yeah.
Ukubwa, yani ukubwa wanasema ukubwa unaongezeka.
Ukubwa majukumu mwenzangu.
Ukubwa majukumu jamani. Tusifurahie tu. Mimi na binti yangu pale nyumbani huwa namwambia, kwanza aliniambia kauli moja, sema mama mimi sitaki kukua. Bora nibaki hivi hivi. Kwa sababu kuna wakati nikikuangalia unavyoumiza kichwa, Yaani mimi bora tu nibaki hivi hivi. Yaani sitaki eti mambo ya kukua sijui nini na kwangu sijui nini nianze kufikiria sijui eti oh sijui nini. Aise bora nibaki hivi hivi. Nikamwambia sasa kama ambavyo unaisubiria ile tamthilia unasema yani Asia sijui itafika saa ngapi?
Haukwepeki huu.
Si ni lazima muda uende.
Ndio.
Ndio.
Sasa ule muda kwenda ndivyo ambavyo na wewe unayakaribia majukumu yako.
Halikwepeki.
Nikamwambia ni hilo alikupeki madhari umezaliwa, basi jua utakuwa na utakufa.
Ujipange tu mtoto wangu. Majukumu yatakuja tu.
Kwa sababu kadri tunavyozidi kukua ndivyo
Yeah.
Ndio tunakaribia kifo.
ambavyo tunasogelea mauti yetu.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ni tuishi tu katika mstari, kwa sababu hatujui ni wakati gani, hatujui tutaondokaje na hatujui tutapokwenda ni wapi. Kwa hiyo ni vyema kila mtu kwa imani yake aishi vile namna ambavyo imani yake inamuongoza. Jamani tuishi tukitenda wema, kwa
Kabisa.
Oh.
sababu jana tulizungumza kitu kimoja, what goes around comes
Comes
Comes back around.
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 Ukitenda mazuri ama hakika na mazuri nayo pia yatakujia.
Na itakurudia pia.
Oh.
Lakini ukitenda mabaya basi tegemea ni mabaya tu kukutegemea.
Mabaya pia itakurudia.
Pia
So kwa hekima hizi baby girl. Hey.
tujifunze kusamehe, japo sio rahisi. Kusamehe sio rahisi.
Tujifunze kusamehe.
Na yani tujifunze sana. Yani japo haijalishi tutakuwa tumeumizwa kwa namna gani, lakini hatuna budi kuwaachilia ili na sisi tupone, kwa sababu tukisamehe tunapona.
Oh yeah.
Na usiposamehe jua itaendelea kukuumiza wewe, kwa sababu chuki siku zote umuumiza yule anayehifadhi. Na mimi
Inakuwa sumu sasa.
Oh, haya jamani, mwishi humo kwenye maneno ya birthday girl.